Nilikuwa na keti hapo, hao wabunge wananienjoy, wananiambia, "Unajua Uhuru Kenyatta ni rafiki yako." Ni ukweli, ni rafiki yangu, na mimi nataka kumpatia mawaida. Wale watu wanamhangaisha ni mabroka ya siasa. Mimi nataka kuambia Uhuru, patia hii mabroka yako notice. Hata mimi yangu nimewapatia notice, wajipange na Caleb na B na wale wanaomba gavana wengine, waache sisi watu ya kwenda nyumbani, twende nyumbani polepole, wawache kutuweka pressure. Ama namna gani? Murathe aenda ajipanga amo nyuma ya Mudavadi, Tuju aone kama ataenda kwa Kalonzo ama kwa Raila. Wale mabroka wengine watafute macandidate wajipange nyuma yao. Sisi watu ya kwenda nyumbani waache kutusumbua. Tumechoka. Ala? Kwani sisi ni punda ya nani? Wewe tafuteni macandidate wengine mjipange nyuma yao. Sisi watu tunafunga funga virago, wacha nini na sisi. Basi nyinyi raia, nyinyi ndio mnaamua mahali kura inaenda ama namna gani? Na raundi hii tunaona wale watu hawajawahi kuwa kwa meza ya kugawanya ndio watakuwa kwa meza raundi hii. Wale wamekuwa kuwa huko wakae backbench, wagawiwa hata hao wasikie utamu wa kugawiwa ama kutogawiwa ama namna gani? Ndio hii Kenya ikuwe sawa na kila mtu apate nafasi ya kufanya kazi. Nikimalizia, nataka kumwambia mbunge wa Ndaragwa, Jeremiah Kioni, wewe ukisema unataka pesa ati ya Mlima Kenya, na wale watu ya Mlima Kenya wanaishi Bungoma na wanaishi Uasin Gishu na wanaishi Kitale, kwani hao hawataki pesa? Pesa igawiwe kila mtu kupitia bottom up. Iteremkie kila mtu mahali unaishi, ukwe Mluhya, ukwe Kikuyu, ukwe ikupate huko. Mahali unahangaikia ukutanie na pesa na uokoke na ukwe tajiri na uende mbele. Mambo yale tunaona Laikipia. Sisi kama serikali za county za North Rift tuliketi na Waziri Matiang'i na tukawaeleza ile mambo inafaa kufanyika kule, ndio tusikuwe na hii changamoto kila mwaka nenda mwaka rudi. Hawakuzingatia. Kupata regional commissioner, mtu anasimamia maneno ya security in the whole region, kwenda kwa television na kutuambia ati wale majambazi wako na silaha kuliko ya polisi na jeshi, huyo mtu anafaa kuachishwa kazi mara moja. Hata wewe kama wewe ni baba kwa nyumba yako na hakuna chakula, huwezi enda kuambia watoto mtakufa njaa. Wewe ni kumbavu, watu watakufa kabla hata yeye njaa iwaue. Ala, hii mtu jua kali ya wapi? Hata akiwacha hakuna hasara. Mimi naweza fanya hiyo kazi na nifanye hii ya kaunti, hata saa imekwisha. Ya mwisho kwa sababu